Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner, ambapo kama kawa ni kipindi cha udadisi, kipindi ambacho kinatupatia nafasi ya kuweza kuelewa namna ya kuwekeza. Kama kawa siko peke yangu, katikati mwa uwanja mzee Mandevu, mwakilishi wa Arsenali Jushman. Arsenali anarejea uwanjani.
Tunarejea.
Hapo vipi?
Safi sana.
Na upande wa kushoto aliyekuwa captain wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech Des, msemaji wa City.
Niko sawa. Harambee Stars wametolewa Cup of Nation, tungoje 2027.
Ndio. Na kwa mtizamo wako Dennis, kwa mtizamo wako ulikuwa kocha wa timu, captain wa timu ya taifa ya Kenya.
Sisi ndio host.
Ai jamani, si hapa tungefuzu. Mwangalie Mtanzania, mwangalie Mganda, wote wamefuzu.
I think coach ndo mbaya. I think coach ndio mbaya. Watoe coach, tulete local coach. Amrouche yuko, Kimanzi yuko. We have good players. We have very good players. Coach ndio ametulet down.
Jushman, mtizamo wako Harambee Stars?
Ukufunzi. Yule Engin Firat alikuwa anabahatisha. Leo achezeshe Avire, kesho achezeshe Olunga, kesho kutwa achezeshe yule striker wa Gor Mahia.
Aiki hata striker
Alikuwa haelewi kikosi chake.
aelewi kikosi.
Leo ameita Matasi, kesho ameita Bwire, kesho ameita Shikalo.
Yeah, ana change goalkeeper saa yote saa yote.
Kila siku waita wachezaji tofauti. Huyo si mkufunzi.
Haya, Jushman na Dennis wanasema kwamba lazima kuwe na mabadiliko. Na basi tuangazie mechi za English Premier League weekend hii, ambapo Jumamosi tunaangazia mechi 7 na hatimaye Jumapili tutakuwa tunaongelea mechi 2. Tuanze na mechi ya kwanza, Leicester City inapiga dhidi ya Chelsea. Hii nitaanza na wewe Dennis, mtizamo wako.
Experience Chelsea. Chelsea watashinda. Experience ya Chelsea, but goal goal na over.
Goal goal.
Yep.
Jushman, baada ya mapumziko ya FIFA, unaionaje mechi hii?
Pesa yangu ndaweka goal goal. Jamie Vardy na yule Chelsea watapata bao.
Jamie Vardy anapewa nafasi ya kuweza kutamba katika mechi hiyo. Bournemouth na Brighton.
Anza na mimi. Arsenal. Alafu tuachie Jush.
Tuanze kwanza na Bournemouth na Brighton.
Bournemouth na Brighton.
Arsenal tulie kidogo.
Goal goal hiyo.
GG, Jushman,
GG.
Sare tasa.
sare tasa. Haya, mechi ambayo Dennis anataka sana tuiangazie ni mechi ya Arsenal na Nottingham Forest. Jushman, timu yako ya Arsenal kabla ya mapumziko wanasuasua, inakuwaje?
Nahodha amerejea. Captain Fantastic Odegaard ndiye anajua kufanya mambo. Tuenda kupata alama tatu muhimu. Tutaifunga timu hiyo ya Nottingham Forest.
Dennis Oliech, unasikia Jushman anaongea kuhusu captain wake. Captain anarejea.
Arsenal lose. Captain ana match fitness. Match fitness bado ana. Ana need game kama tatu. Odegaard ana need game kama tatu ama nne.
Ndiye ashikilie.
La hasha.
Nottingham win surprise.
La hasha. Pesa yako ya Arsenal.
End of month surprise. Nottingham 1-0.
Jushman anasema Nottingham atapata ushindi, naye mwana msemaji wa Arsenal anazidi kusisitiza kwamba Arsenal atatamba. Tusonge mbele. Aston Villa anapiga dhidi ya Crystal Palace. Hii nitaanza na wewe Dennis.
Aston Villa hawajashinda game tano. Wako vibaya sana. But wana need, I think wana need the first win yao home. Aston Villa win.
Aston Villa wako away.
Jush wako nyumbani.
Wako home. Aston Villa win.
Jush, Aston Villa hajapata ushindi mechi 5, anasema Dennis. Mtizamo wako.
Itakuwa mechi ngumu. Crystal Palace sio timu rahisi. Ni mechi ambayo ubashiri wangu kuwa itakuwa na magoli mengi, mechi ya kuweka over, lakini naona itatoka sare.
Nasalia na wewe Jushman, mechi hiyo inayofuata Everton na Brentford.
Everton yuko nyumbani. Kwa saizi unajua alikuwa ameanza kupigana ile vita ya relegation. Ameanza kubobea, naona Everton akipata alama tatu muhimu.
Jushman Dennis.
Everton walianza mbaya, wali lose game kama ine za first, wewe za first, sasa wamerudi juu. So hizo game ni tricky sana, hizo team ni wanajuana. So hapo nitape goal goal, but Everton wako home. Everton watashinda.
Tusonge mbele, Fulham yuko nyumbani dhidi ya Wolves. Jushman.
Fulham moto ya kuotea mbali. Fulham wakicheza nyumbani kwanza. Hai, Wolves kiboko.
Ingia.
Ta! Fulham 3 points.
Dennis,
Hapo niko na Jush kichwa. Fulham wako home.
Fulham kichwa.
Fulham wana experience hii, hao ndo wako top form. Fulham kichwa.
Mechi ya mwisho siku ya Jumamosi, Man City anapiga na Tottenham. Ni mechi kubwa. Dennis, nataka unipe mtizamo wako.
City sisi hufungwa the first goal. I don't know. The last 5 games tunafungwa goal goal. Kuna mtu aliniambia yani City weka tu goal goal. Hata weka 1 million. City sisi huanza. Sisi hufungwa the last 5 games, hufungwa like 10 minutes za kwanza, 20 minutes goal goal. But City Over experience. But City goal goal na over na City win.
Jushman, ni mechi kubwa na naona mfungaji wa Man City kidogo. Maswali ni mengi. Alianza vizuri sana msimu wa kwanza, akapiga hat-trick kibao katika mechi za mwanzo, lakini kwa sasa anasuasua sana.
Wataendelea kusuasua. Wanacheza ugenini kule White Hart Lane. Kama kawaida Tottenham wakicheza nyumbani huwa wasumbufu mno. Na unaona Pep Guardiola mechi nne ambazo zimepita hawajapata ushindi. Mechi hii ubashiri wangu ni kuwa timu zote mbili zitapata bao, lakini alama tatu zitaenda kwa Tottenham Hotspurs.
Okay.
Hao ni mahaters.
Jumapili nataka tuangazie mechi hizo mbili. Southampton yuko nyumbani dhidi ya Liverpool. Dennis?
Liverpool ndio the top, ni sasa hao ndio wako top. Liverpool watashinda 3-1.
3-1.
Yep.
Jushman?
Liverpool 4, Southampton 1. Correct score.
Yep.
Hiyo ni mechi ya over.
Mechi ya
Yeah, over.
Naona
over.
Yep.
mmekubaliana hapo. Alafu hatimaye mechi ya mwisho Ipswich iko nyumbani dhidi ya Manchester United. Adui ya United. Jushman, inakuwaje?
Sare magoli 2-2. Draw.
Hey. Dennis?
Ipswich ni wakiwa home ni wabaya. But experience ya ni Man U goal goal, but Man U wanashinda.
Goal goal, Man U anapata ushindi.
Yep, experience yao.
Na mtazamaji, umesikia kutoka kwa wadadisi, yanayosalia ni wewe kuweza kuwekeza katika mtandao bomba, mtandao mkubwa, mtandao ambao kwa sasa unazidi kutamba na kutaratamba kote nchini Kenya. Nazidi kukumbusha kwamba Omoka na EPL bado ipo. Ekeza shilingi 99 na zaidi katika mechi yoyote ya English Premier League. Iwe umeweka SGR, hakikisha kwamba kuna mechi moja hapo ya English Premier League na unaweza kujishindia zawadi kibao. Zawadi mingi sana unaweza kujishindia, na hatimaye watu wawili watakuwa wanajishindia kila moja shilingi milioni 1, na the mega prize Toyota Noah, Toyota Noah, Toyota Noah. Unaweza kujishindia gari jipya ya Toyota Noah kwa hisani kubwa ya OdiBets. Manake OdiBets tunakujali wewe.